Linalopangwa na mpangaji, muda ukiwadia hutimia. Sio dawa wala drip za maji, vyote havikumsaidia pia. Kama ilivyo ishara ya mluzi hukemea kondoo na mbuzi, daktari alishusha pumzi kakatisha jitihada za wauguzi. Ni bora hata mgonjwa angekuwa tabani. Asilani aliyeko kitandani tayari ni marehemu binti fulani, ndugu nje tafarani, taarifa zinawafika kuwa hatuko naye tena duniani. Caption ni rest in peace, hashtag kamba imekatika. Marehemu anaitwa Hawa, binti wa mzee Juma muuza kahawa. Mtaa ulimfahamu kama Cheupe Dawa au mtoto wa Mama Sunche muuza mgahawa. Alikuwa form 2 sekondari ya Makutano mpaka unamfika msiba. Ameacha wadogozi wapatao watano na nyumbani walizaliwa sita. Ni binti fulani mdogo wa makamo, anasema kifuani saa 6. Hawa angetimiza miaka 15 kama angefika mwezi wa sita. Hawa alikuwa binti aliye mzuri na mwenye heshima. Nyumbani mapema kurudi kwake haikuwa budi. Kujitanda kwa shungi, hakufahamu harufu ya tungi, hakuwa na skendo za bundi wala minato ya gundi, hakuwa na sifa za kungwi, maana hakuyajua makundi. Hawa aliishi mitaa ambayo inaamini vya wakubwa watoto ishia kuvila kwa macho, na masuala ya uzazi ni kwa wanandoa wa pete na chanda. Shuleni mtihani ukamhukumu kwa alichonacho, kama akitoki kwenye mtihani ya nini kukisoma kwenye kurasa. Darasani sayansi ya mwalimu ipo kwenye kitabu alichonacho. Sayansi ya if it has mass and occupies space that's matter. Elimu na maarifa ya uzazi mwalimu akavifumbia macho, akadharau rika kwa kufunga kitabu akuifundisha mada. Maisha yana changamoto na sio zimu la kukujua. Ujana pia ni maji moto, hakutahadharishwa kuungua. Baba alimpa mama jukumu hatiani akajivua, na mama akamwacha mwanaye ajihukumu akiamini akikua atajua. Mama alimfundisha bintiye namna ya kukadiria chumvi na sukari. Hakumfundisha hedhi salama na utambuzi wa siku za hatari. Akamfundisha kukatakata nyanya, kitunguu na kukuna nazi. Hakumfundisha kuhusu vidonge, sindano na kitanzi. Akamfundisha namna tofauti ya mapishi ya nyama na ndizi. Hakumfundisha kuhusiana na dhana potofu juu ya kipandikizi. Akamfundisha jinsi ya kufagia, kudeki na kuwatunza wadogoze home. Mama akaona aibu kumpa mwanaye habari za kondomu. Bora hata makande, bora wali wa dengu, yani bora wali maharagwe kuliko walimwengu. Hawa hakufunzwa mengi na mamaye, ikabaki kazi ya walimwengu. Hawa aliona mtandaoni na akawasikia mabinti wenzake wakisema, na wakasifia raha ya tendo walipokuwa wakisengenya. Kwa fiziolojia ya mwili nazo homoni zikanena, mwili ukaitika kwa hisia za miemko zenye kutekenya. Nyuma ya vita vya panzi kuna furaha ya kunguru. Wakati unalia wenzako wanashukuru. Bahati iliyoje, ulanzi ukamfika mgema. Kijana wa kiume jirani akatunukiwa tunda akalimenya. Ya kitanda mawingu ni dalili ya mvua kufika, na ukisikia ngurumo basi radi imeshapita. Baada ya mwezi, majuma na masiku kadhaa kukatika, dalili ya kipimo cha siri cha mimba ikikaitika. Kifanywacho kupata mimba kiko wazi, na hilo lilimuumiza moyo. Atasema nini mbele ya wazazi? Akaamua kuifanya choyo. Mama hawezi kuhimili mazito yenye dhati, ana presha na magonjwa ya moyo. Baba naye na hasira kumng'oa meno bila ganzi, akambakiza kibogoyo. Hawa akamwambia mwenza wake, na jamaa hakupandisha kibesi. Mwamba akapendekeza mimba itoke, akaanza kujichanga visenti. Hawa akaambiwa andae vitu vyake ili watoke wikendi, akahakikishiwa usalama wake, kazi itafanywa na mweledi. Ilipofika Jumapili alfajiri, hodi kagongwa. Hawa akajiandaa kwa siri, kisha akatoroka. Mguu mosi mguu pili, wote wakatoka mpaka kwa braza Seba maarufu Kibendi Binyofoka. Kwa sasa Seba anajihusisha na kilimo pendwa cha kubeti. Awali brother Seba alikuwa nesi mwenye ngazi ya cheti. Sababu ya wizi wa dawa na jaribio la kufoji cheki akafukuzwa kazi yeye pamoja na mlinzi wa geti. Moyo wa Seba umeraruka na hausiriki kwa kiraka, uliopambwa kwa mbaya huka wala hauziwazi baraka. Walipofika walisimama mlangoni kwenye ngazi, akawaingiza ndani kwa haraka. Hawakukaribishwa kwa kiti wala jamvi, hata kiu kukikata. Akawanyoshea mkono bila wasi, akizitaka sadaka, nao wakampa noti kiasi, maana huduma waliitaka. Hawa akawekewa viwili chini ya ulimi na viwili ukeni. Mi sikuwepo, kwa hiyo sifahamu kama ni pipi ama vidonge. Seba akaitoa mikasi kadhaa yenye vumbi ambayo imechakaa na kupoteza nembo ya kiwanda. Kisha Hawa akakabidhiwa ukumbi, naye hakukataa, akajilaza chali juu ya kitanda. Hapakuwa na ganzi wala dawa za maumivu. Mara kazi ikaanza, akaomba uvumilivu. Maumivu aliyapata na kijasho kikamtiririka, machozi yakamtoka yakayang'aza mashavu yalipomwagika kutoka katikati ya mapaja, kijusi kikatapikwa, ikawa riziki ya majibu, amana hata kikuzikwa. Mwisho wa shughuli ukawa ndo mwanzo wa safari. Kwa majigambo na kiburi, Seba akawaruhusu waitalii sayari, huku akitia huruma. Hawa akabeba mkoba wake na kanga kwenye bega. Ni baada ya kuhudumiwa, safari kafungwa, wakasepa. Hawa akahisi amani kiasi, ni kama kuvuka barabara kwenye alama ya zebra, maana kupata x hupunguza kazi ya kutafuta thamani ya y kwenye aljebra. Hawa alifuga siri, hakuwa mpevu kiakili. Licha ya maadili hakuelewa afya ya asili, alijua itawasili njema hali akaitabiri, akawa wakili wa fikra na zanaa batili.
Kama ilitimu basi ni siku moja kamili, wala hayakutimu kufikia masiku mawili. Harufu matone ya damu, homa, uchovu wa mwili, akapandwa na wazimu zilipomsonga dalili. Akagundua hali inakuwa tete na sio kama mafua. Akaugua na hakutaka wazazi wake wakajua. Japo alitambua mficha maradhi kifo mumbua, lakini hakufungua mlango walau kuliona jua. Kweli mambo ya sirisiri hayafahamiki hadharani. Vyote akili kiwiliwili, akawa hoi tabani. Yule wa kienyeji aliyezoea kuchakura chakura chakula shambani, ghafla akawa broiler, wala hakula kula chakula bandani. Siku nyingine tangu jua lichomoze, kila mmoja na pirika. Hawakufahamu hali ikoje kwa yule aliyejificha. Mmoja kati ya wadogoze ndani alipokuwa akipita aliogopa, akaita nduguze na wazazi kadhalika. Tayari Hawa alikuwa shingoni maji amemfika. Hata alipoitwa kwa majina hakuitika. Wakambeba kwa haraka hospitali wakafika. Ilikuwa ni kabla kamba dhaifu kukatika. Kamba ikakatika.